Naam, shukrani mpendwa mtazamaji kwa kuweza kuungana pamoja nasi katika kipindi ukipendacho cha Tubonge. Ni kipindi ambacho huzungumzia mambo ambayo wanaume huyapitia, yawe ni sonono mioyoni, wanapata nafasi ya kubwaga mioyo yao na pale wanapata uponyaji. Ni kipindi ambacho kimepata kutia fora sana, na ndiposa mtazamaji ninakuomba si sasa tu, mbali na hata muda utakao kuwepo, uingie katika mtandao wako, utaweza kupata video zetu zote katika YouTube, si Facebook, utatupata mahala pale na ukaweze kunena pamoja nasi. Mtazamaji, na kuomba ukaweze kuungana pamoja nasi sasa hivi tukizungumzia mada ambaye imekuwa ikiwasumbua wengi, na hivyo tukasema ya kwamba leo tutapata kuizungumzia na kuingia kwa undani sana. Mke ni kiumbe ambacho ni cha dhamana sana. Mwenyezi Mungu alipata kuumba mke akiwa kiumbe ambacho ni cha kumsaidia mwanamume kulingana na vile neno la Mwenyezi Mungu linavyosema. Mke anapaswa kuwa msaidizi kwa mume wake. Lakini kuna mke aina tofauti ama wake aina tofauti. Kuna mke nyumbani na kuna mke wa taaluma. Leo mtazamaji, tutazungumzia kuhusu hawa wake wawili, mke wa nyumbani ama mke wa taaluma, a career woman. Mtazamaji, siko peke yangu, nina mwenzangu hapa, ndugu Salim, mzee ambaye amehekimika, na pia kwa wale ambao hawana ufahamu kidogo, Salim ni mchungaji na hivyo tunamheshimu kwa sababu mawaidha yake. Ni mtu ambaye amepata kula chumvi. Mwenzangu pia hapa Kiki, kijana machachari,
Yes.
namheshimu sana na hivyo nampa nafasi ya kuweza kuwa pamoja nasi tukaweze kuzungumzia hili jambo. Msaidizi wa nyumbani, Mwenyezi Mungu alimuumba mke, lakini katika hii hali unakuta pana nguvu katika kila mwanamke, aidha awe ni mke nyumbani ama ni mke mwenye taaluma.
Naam, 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 naam. Kabisa. Ndio.
Mke nyumbani, kulingana na maono yangu, ni mke ambaye ni mtunzi mzuri katika familia yake. Ni mtu ambaye ana nafasi nzuri ya kumtunza mumewe, wanawe, kuweza kuketi na wao, na hata pia nidhamu, pia kuwapa watoto nidhamu, kwa sababu ana wakati mwingi wa kuwa na jamii yake.
Naam, naam, naam. Kabisa.
Sijui, ningelitaka ukaweze kuchangia zaidi hili jambo, kwa sababu ninaamini katika maisha ambayo tunayoishi, changamoto ya maisha, kumekuwepo na changamoto sana ya maisha.
Naam. Kabisa.
Maisha, uchumi umekuwa ghali sana.
Naam, naam, naam.
Na hivyo wanaume wengi, sababu ya kuzungumzia hili jambo ni kwa sababu wanaume wengi wangelitaka mtu ambaye ako na exposure, mke ambaye ana ufahamu sana zaidi na mambo ya pale nyumbani.
Naam, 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 naam.
Hebu tuzungumzie hili jambo mwanzo kabisa, mtunzi mzuri mke nyumbani.
Naam. Naam, naam, naam. Bwana Collins, nakubaliana na wewe kabisa kwa hoja hiyo ya kwamba mke wa pale nyumbani ni mtunzaji mzuri wa familia yake. Atamtunza mumewe vizuri, atawatunza na watoto vizuri, kwa sababu huyu ndiye mtu ambaye amepata nafasi ya kwanza kabisa kama mtunzaji, kwa sababu ni msaidizi wa yule mme wake. Na watoto wanapozaliwa, mtu wa kwanza ambaye mtu anaweza hata kumwita ni mama. Kila mtoto anapozaliwa, mama, mama, mama. Hata sisi ni watu wazima leo. Nikiwa natembea kule njiani nijikwae mguu wangu labda kwenye jiwe au kwenye kipande cha mti, tamshi la kwanza linalotoka kama si Mungu ama Yesu, basi ni mama. Na kwa hiyo ana sehemu kubwa sana na muhimu sana pale nyumbani, kwa sababu ya kuwa yeye ndiye umemleta pale nyumbani kama msaidizi wako pale nyumbani, basi atakuwa na fursa ya kipekee katika kuwasaidia watoto, kuwalea vizuri watoto pale nyumbani, kukusaidia hata wewe mme pale nyumbani kwa mambo haya na yale pale nyumbani. Na kwa hiyo nafasi yake ni muhimu sana, nafasi yake ni kubwa sana. Naam.
Naam, Kiki, kwako wewe, kati ya mke nyumbani na mke mwenye taaluma ni nani aliye bora? Lakini mwanzo kabisa, kabla hatujapata kuingia kwa hili jambo Kiki, mtazamaji, tuna swali ambalo tunaloliuliza na ni kwamba nani bora kati ya mke nyumbani na mke mwenye taaluma? Nani aliye bora kati ya mke nyumbani?
na mke mwenye taaluma? Naomba ukaweze kuchangia, alafu naamini ya kwamba mambo yatapata kuwa shwari. Unaegemea upande upi wewe haswa?
Sasa unajua ni vizuri sana vile nimesikia mwenzangu hapo akiongea akisema ati "Oh, hata ukichikwaa wewe unasemanga mama, mimi nasema mama yo." Sasa sote ni mama. But pia ningependa nikuelezea kwamba miaka imesonga. Dunia, wewe uko na miaka tuseme miaka kama mimi ni mtu ambaye niko na miaka tuseme 32.
Naam.
32 years, my friend. This time mtoto ambaye unaleta duniani analetwa na mama tofauti. Iko microwave, iko fridge, iko dishwasher, iko heater, iko vitu mingi. Mama yetu kitambo alikuwa tu weapon ni moto inawaka, kupuliza moto, kwenda shambani.
Puliza moto.
When you tell me you still think vile ulikuwa unafikiria 32 years ago that mama ni mke nyumbani. Mimi na si kwa ubaya. I oppose, I object. Nobody anafaa, hakuna mtu hata mmoja anafaa kuachwa nyumbani wakati mimi naenda kazi. So in my opinion, I prefer, I endorse career woman. In fact, I don't only prefer, I endorse. And kama wewe ni mama na uko nyumbani and you're calling yourself a housewife, long are the days where hii maneno ya pipi mke nyumbani ati ni kitu.
Yamekwisha.
Ukiulizwa unafanyanga kazi gani na unakaanga nyumbani, unafaa kusema I am jobless. Usiseme ati mimi ni mke nyumbani. Hiyo ni kukuwa jobless.
Lakini usisahau pia hao ndio nyapara wazuri wa nyumbani.
Nyaparakani na watu wa makao huku na watu wa machi ndio wanaona. Wewe usifanye niingilie hiyo maneno ya nini.
Mke nyumbani, acha nikwambie, mali ya
Mke nyumbani kitu gani?
Naam, naam.
mzee, yeye ndio huwa na nafasi nzuri ya kuwa nyapara na
Hebu nisikize kwa
Kabisa kabisa.
kuyatunza.
maneno ya Afro Cinema. Mama ameshinda kwa nyumba yote, anaona Afro Cinema. Na sisemi ni mbaya, sinema ni mzuri, wacha watu waone. Lakini huyu mama amekuwa akiona vile watu wanaendesha magari makubwa makubwa, vile wanakula pale na foko, masupageti, majuice, na wewe hauna uwezo wa kuleta juice nyumbani. Kitu ingine, anapatana na wamama wengine ambao wanaweza kumpoison mawazo. Another thing, huyu mama kuna kitu umesema hapa ya maana sana na I don't think ulikuwa unajua ukisema.
Nilikuwa najua siropokwi mambo, siongei kwa sababu nina ulimi.
Inaitwa exposure, exposure. Exposure, exposure umetacha point. Hakuna kitu mbaya hii dunia kama kutokuwa na mtu ambaye hajakuwa exposed kwa maisha. Mke ambaye ni career woman ako exposed. Ameona hizi vitu. Anajua hukumu. Akiona microwave kwa wenyewe anajua lazima afanye kazi ndio apate microwave. Na mimi sasa kuhusikana hapa ni kama ninaongea ati mimi ni male chauvinist ama mimi ni Hitler. Unajua watu nimekutana na watu siku hizi wananiambia ati oh Kiki wewe siku hizi vile tunaona. No, no. Mimi ninaongea ukweli.
Dikteta.
I'm not a dictator. I'm not a dictator. I'm not a dictator. All I'm trying to say, a career woman ako exposed. Anajua hata wakati kuna vitu kama lolon. Anajua hizi vitu.
Mke nyumbani hajui.
Wapi ananuka kitunguu, unafika nyumbani mtu ananuka kitunguu. Wewe sasa watu wale watu ambao hawakuwa exposed wako nyumbani, ndio unaenda mtu akifungua hivi mdomo unashangaa kama ni you know. So mimi a career woman, I support, I endorse a career woman for exposure number one, na usaidizi na kuchanuka. Yes.
Lakini na uhakika pia hawana ile nafasi nzuri ya kumtunza mumewe kwa sababu ya expose.
Unatunzwa nini? Unatunzwa, unajua hii ndio kitu inanikasirishanga. Unatunzwa nini? You are a man, uko na ndevu kama hizi, unatunzwa nini?
Mke ni kumtunza mumewe, Kiki.
Collins, can you just tell me right here? Maana mimi nasikianga vibaya sana ukiwa
Sasa kama hauna mtu wa kwenda nyumbani akutunze, then your housemates.
Basi inakuwa vigumu sana, maisha yatakuwa magumu sana.
unatunzwa nini? Collins, unajua kujipea chakula? Yes. Unajua kuoka? Yes. Nguo ikiwa safi utafaa? Yes. Kuna washing machine? Kuna wafanyakazi ama hujaona vibao zimeandikwa huku house girls, house helps, na kuna mashini ya kufanya hizo vitu. Hao wanaume ambao wanasema wanataka kutunzwa ndio chauvinist na ndio dictators.
Sasa mimi natofautiana na wewe Kiki hapo. Upande wangu wacha mimi pia nieleze msimamo wangu kinaganaga.
Tueleze.
Mimi napendekeza sana yule mke wa nyumbani. Ukiangalia hata kama Bwana Kiki unasema kwamba huyu mwanamme anahitaji kutunzwa kwa nini? Kwa sababu ndivyo unaelekea kuuliza. Lakini sasa ukiangalia hata tangu pale mwanzo Adamu alipoumbwa, yeye alikuwa na kila kitu.
katika hali ya mahitajio aliyokuwa nayo, ikiwa ni chakula alikuwa nacho, kama ni mazingira mazuri, mandhari, kulikuwa na miti mizuri, wadudu wazuri, ndege wazuri, waweza kusema alikuwa na kila kitu. Lakini Mungu muumbaji alipomtazama alijua ya kwamba amepungukiwa. Na hata Adamu mwenyewe kulikuwa na pengo katika maisha yake, kulikuwa na ombwe tupu, vacuum katika maisha yake, ambayo katika maandiko tuambiwa ni upweke uliokuwa ukimtatiza, na Mungu aliona, na ndio sababu yule mke akaletwa pale nyumbani. Kwa hiyo huyu mke akija, jambo la kwanza Bwana Kiki, ufahamu kwamba atakuondolea upweke ambao hakuna mtu yeyote katika ulimwengu aweza kukuondolea. Ni kweli kwamba ukienda kazini unachangamana na waume wenzio, wachangamana na rafiki zako hapa na pale, wakutana na watu aina nyingi, aina mbalimbali katika ulimwengu ule wa kule nje. Lakini wao ingawa kweli wanachangia katika uzuri fulani kwa wewe kukutana nao, lakini kuna upweke wa aina fulani ambao ni mke peke yake aliye na uwezo wa kukuondolea.
Sasa Salim,
Na kwa hivyo sijamaliza hoja yangu. Huyu mke wa nyumbani, tumezungumza kuhusu jambo lile la utunzaji kwamba yeye ni mtunzaji mzuri sana kwa wewe mume na watoto wako. Na hapa kwako wewe mume, hapa ndipo mahali niliona ulikuwa na mushkil sana. Anakutunza vipi wewe mume? Anakutunza kwa njia hii. Kwanza kabisa ufahamu kinagaubaga kwamba katika ulimwengu mzima huna msiri wa dhati wa karibu zaidi kuliko mke wako pale
Kama mke.
siku hizi hakuna, walikuisha.
nyumbani. Huyu ndiye msiri wako ambaye waweza ukamweleza mambo yako ya ndani kabisa.
Ai.
Na kwa sababu ni mke wako confidante.
Confident.
Namwacha kwa ploti akiambia kiateka.
Sikiliza, kwa sababu ni mke wako, ushauri anaokupa Bwana Kiki utakuwa ushauri ambao ni wa hakika, ushauri ambao ni sahihi, hatapenda kukupotosha hata kidogo. Haya, tukitoka kwako wewe mume kama kichwa cha nyumba, waangalie na watoto pia. Kama kuna mtu ambaye huwapenda watoto na ana wivu mzuri pia na watoto wake, ni mama pale nyumbani. Na ndio sababu tunasema kwamba ni mtunzaji mzuri sana pale nyumbani. Tumekwisha sikia visa kadha wa kadha, hata tumeona katika baadhi ya runinga ambapo unakuta mtoto ameshikwa na ngwena au mamba, na mama anafanya ujasiri, anahatarisha maisha yake, anajitosa kwenye kilindi cha maji kwenda kupambana na ngwena au mamba kumnyang'anya yule mtoto, kumtoa kwenye meno yake. Kwa hiyo mama ni mtunzaji mzuri sana pale nyumbani. Kwanza ana uaminifu wa ajabu sana, na shauri lake kwenu halitakuwa na unafiki hata kidogo.
Salim, unanichoma choma maana sasa unaongea maneno ya mamba na tuko town. Sasa sijui mamba itatokea wapi town. Kitu ya kwanza mimi ningependa kuongea.
Sema.
Naam.
Umeongea ukweli.
Naam.
Na upaa yako siku nyingine unaongea ukweli alafu unarudi tena unanichoma choma huko ndani. But it's okay. Hii maneno ya kusema ati mama ana wivu na watoto, ati mama anaweza kumuokoa mtoto kwa mamba, mama ana nini hizo vitu zote, na umeongea maneno ya upweke. Upweke. Sasa upweke inakujia wapi? Mke una taaluma. Hapa ni hivi, mke wako anatoka kazi, mnakutana nyumbani masaa ya kazi. Are you getting my point?
Yeah.
Akitoka kazi, wewe umetokea kazi saa 1, mnakutana naye kwa nyumba.
Naam. Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kama ulikuwa na upweke, upweke nini inaondolewa hapo? Are you getting my point?
Naam, naam, naam.
So mimi sisemi ati mwanamke hayuko pale kukutoa upweke. My point is, baada ya kukutoa upweke, umemwambia shida zako, wewe umeenda kazi, umemwacha nyumbani jobless.
Naam.
Yes?
Naam.
Anakaisha mpaka unajua watu wengine, unajua kuna rafiki yangu alikuta mke wake amemwandika mzee wa maji.
Amemwandika wapi?
Mzee wa maji kwa simu yake. Alimflash yeye alikuwa ameenda nje, kukucha anaangalia ati mzee wa maji. Na unajua ni kwa sababu ya nini? Kuna vile sisi tunakuanga tuko na ka weakness kidogo hivi. Unakuta labda Collins, wewe ni mke, ni mke wako, but unaka ngeli msuri. Unaona? Umelemewa kwa maneno.
Kwa maneno.
Kwa maneno.
Lakini caretaker anachuanga kutengeneza laini, anampea maneno.
Mistari.
My friend, unatoka nyumbani unawacha mke wako mzuri. Jose anamkujia. Na inaanzianga pole pole, inaanzianga kwa mfereji.
Nachukua nafasi yako.
Unasikia mama na nini nikwambie siku hizi ni kama unakuwa mweupe, eh? Unachipaka mafuta gani? Inaanza. Hii haingefanyika kama wewe na mke wako mungeenda kazini. Idle mind is a devil workshop.
Mtazamaji, mada imechacha kuchacha, moto wa kuotea mbali. Kiki na hamaki za kwake. Mtazamaji, na kuomba ukaweze kuingia katika mtandao semezana pamoja nasi. Swali tunaloliuliza ni kwamba nani bora kati ya mke nyumbani na mke wa taaluma?
Nani aliye bora kati ya mke nyumbani na mke wa taaluma? Semezana pamoja nasi mtazamaji, tutarejea kidogo, tuchepuke kidogo, tumeze kopo la maji. Tukirejea mtazamaji, tutapata kuingia kwa undani, kwa kina zaidi kuhusu hili jambo. Usiondoke hapo.